Na sasa tukijikita kwenye masala yanayofungamana na elimu, Wizara ya Elimu inalenga kujenga maabara 1600 katika shule za upili, ikiwa ni mojawapo ya maandalizi ya kuhakikisha kuna mazingira bora kwa wanafunzi wa gredi ya 9 watakaojiunga na shule za upili za daraja la juu mwakani. Akizungumza jijini Mombasa, katibu wa elimu ya msingi Daktari Belio Kipsang amesema kwamba hatua hiyo ni ya kujaza mwanya wa ukosefu wa maabara katika shule hizo 100,000 ama 1600 kunradhi za kutwa. Amesema kwamba ujenzi huu ambao pia utaambatana na vituo 2000 pepe vya mtandao vitakavyotumiwa katika utekelezaji wa mfumo wa umilisi yani CBC, na kuhusu swala la ukosefu wa madarasa ya gredi ya 9 ambao unakumba baadhi ya shule za upili za daraja ya chini. Kipsang amesema kwamba Wizara ya Elimu pia inalenga kujenga madarasa 7000 kabla ya muhula wa pili. Akizungumzia mgao wa fedha za ufadhili wa elimu kutoka kwa serikali yani capitation, Kipsang amesema kwamba mazungumzo yanaendelea baina ya Wizara ya Elimu na Wizara ya Fedha kuhakikisha mgao huo unapatikana na kusambazwa shuleni.
We started with PP1 and PP2, and the first transition happened to primary schools. We ran it for 6 years, and in 2013, the next transition to junior school happened. We've run it for 3 years now. In January, our final transition within the basic education subsector will be happening. And at that particular point, to a very large extent, then we shall be seeing that the implementation of competence-based education will have attained all the cycles that it was expected to, because there was the ECD, there was primary, there was junior school and senior school within the basic education subsector. Thereafter, these children will be given an opportunity now to go into tertiary education and university education. And as you are all aware, once you have cleared the basic education, then you will be open to go, you become global citizens. You can join any institution, both locally and internationally. So the most important preparation that we are doing for our children will be at the basic education subsector. Thereafter, we hand them over to be able to now consolidate the future and the careers that they would want to take